Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini. Kikao cha Jambo Kenya. Nahodha Vincent Atea, Lincoln Njogu, Jamila Mohammed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya.
Lakini jambo lingine ambalo lilitokeza katika mkutano huu, na ni Francis anapenda kusemaga muktadha, context, ni symbolism.
Context.
Rais kwenda kule Bondo nyumbani, nyumbani kabisa kwa Raila Odinga. Nakumbuka Francis ukisema kwamba hata kimila ukiangalia mtu ambaye mmekosana alafu aje kwako, hata kama akija tu anywe maji peke yake, kikombe glasi ya maji tu, hata asile chochote, inamaanisha nini? Kwamba umenikaribisha, tumesameheana. Tuangalie sasa kwa sababu ya huu mkutano, rais kwenda nyumbani kule kwa Raila, walisemekana amekwenda pale kwa kiamsha kinywa, akaingia pale wakazungumza na akatoka. Inaonyesha nini? Kwamba yale yote ambayo yalitokea mwaka jana na before, masuala ambayo yalisababisha hata watu wakapoteza maisha, watu walitukanana, waliitana majina, yani ilikuwa huu mkutano hii ziara ya rais kule Kisumu mwaka jana wakati kama huu pengine haungefanyika, na kama ungefanyika haungefanyika katika mazingira kama haya. Basi ni kana kwamba kwa yeye kwenda kule ni kama njia moja ya kusema tumesameheana. Lakini kuna jambo ambalo pia watu wanasahau. Kuna watu wengi ambao walipoteza maisha katika makabiliano yaliyoshuhudiwa kabla na hata baada ya uchaguzi. Je, watu hawa wako wapi? Walikumbukwa? Walitajwa? Mmoja wao ni yule mtoto Baby Pendo ambaye alifariki, hakuwa na makosa. Hao wote ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine tunaweka wapi?
Ama maoni yangu kuhusiana na swala hili nzima ni winner takes it all. Mfumo wetu wa demokrasia ni upi? Mfumo wetu wa demokrasia ni watu wawanie nyadhifa mbalimbali, atakayeshinda basi apewe nafasi ya kuongoza, atakayeshindwa basi asubiri, lakini si kusema kwamba mawazo yake, maoni yake hayawezi kushughulikiwa, hayawezi kujumuishwa katika ratiba ya maendeleo. Na sio lazima eti kwa sababu sasa tumeshindana na Jamila kuwania kiti fulani, ati sasa akishindwa sasa azue vurugu ili abuniwe nafasi.
Apewe kia kitu.
Sasa haina maana basi ya kufanya uchaguzi, haina maana basi ya demokrasia. Na hii inclusivity ambayo tunaizungumzia kila wakati, kujumuishwa, je, ni inclusivity ya uongozi wa kisiasa ama ni inclusivity ya maendeleo? Anahisi kwamba anajumuishwa katika serikali. Tuanzie hapo, kwa sababu hata hizi nyadhifa ambazo zitatolewa, lete tutabuni nyadhifa za waziri mkuu, naibu wake, manaibu watatu, ni watu wangapi watakaotoshea pale, na wale watu watawakilisha kina nani? Je, inamaanisha kwa sababu kila kabila katika nchi hii, kabila 44 hivi tuseme, hawawezi wote kujumuishwa katika uongozi wa kitaifa. Hawezi kuwa na deputy prime minister, assistant deputy prime minister, deputy assistant prime minister, hawezi. Nafasi hizi haziwezi kutoshea kila mtu. Kwa hivyo lazima tuafikiane kama taifa kuwa yes, ni lazima kujumuisha watu, lakini mfumo ule bora zaidi wa kujumuisha watu ni kuhakikisha kwamba yule mtu yuko Murang'a kule mashinani kabisa, na yule mtu ambaye yuko Baringo kule katikati kabisa, na yule mwananchi wa Siaya ndani anahisi kwamba serikali inamshughulikia kimaendeleo. La sivyo basi tutakuwa tunafanya uchaguzi, Vincent anazua vurugu, ana handshake, anagawiwa serikali ama anajumuishwa katika serikali ya Lincoln. Uchaguzi huo mwingine ukifanyika, Jamila anazua vurugu na anaweza kuzua vurugu sana huyu, alafu anajumuishwa katika serikali, basi tutapoteza maana ya demokrasia. Angalia mataifa ambayo yamepiga hatua sana. Hauna hii story ya ati yule it's clear Trump alishinda japo kwa wasiwasi fulani, lakini hujasikia Clinton akisema anataka kuhandshakiwa.
It's clear. Kisha
Hujaona Theresa May juzi amekuwa na kizaazaa, haujasikia akisema anataka mwingine anataka handshake. Handshake ni nzuri ya kuleta uwiano, lakini ikiwa kwamba itatumika kuzua mitafaruku hii ya uongozi, basi hapo kama taifa tuna tatizo. Na ni nini ambacho kitazuia uchaguzi ujao wa 2022 Lincoln akishindwa na Atea, hata yeye azue rabsha ili handshakiwe?
handshake.
Utata ambao tuliona sisi wenyewe kama Wakenya katika serikali ya muungano wa kitaifa, katika serikali ambayo ilimjumuisha Rais mstaafu Mwai Kibaki na pia Raila Odinga, tuliona matatizo pale ndani katika utendakazi, yani hali ya kushutumiana nyinyi versus sisi, yani serikali haikuwa na ule uthabiti na Pia tukirudi nyuma kidogo, ni swala ambalo lilijaribiwa pia kuelekea uchaguzi wa 2002 ambapo chama cha KANU ambacho kilikuwa kinaongoza wakati ule kilijaribu kuwa na eti kiongozi wa chama cha KANU na wakajaribu kubuni manaibu wake wanne, yani deputy chairs wanne, ndipo angalau kuweza kujumuisha viongozi wengi zaidi pamoja. Kile ambacho Francis Gachuri anakizungumzia ni hiki. Katika ziara hii ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kule Nyanza majuzi, yule mkazi wa Nyanza, yule mkazi wa Siaya, Migori, Kisumu na sehemu nyingine kule ananufaika, anajihisi yuko ndani ya serikali kivipi? Unaona, hili ndilo swala ambalo lafaa kuzungumziwa zaidi. Sio lazima kuwe na handshake, sio lazima Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wasalimiane ndipo mkazi wa Siaya anufaike na serikali. Katiba tulionayo sasa hivi ina jawabu bila kubadilishwa. Sio lazima tubadilishe katiba kwa vyovyote vile ndipo tuwe na mshikamano wa kitaifa. Kwa sababu gani? Kuna vifungu vingi ndani ya hii katiba ambavyo ikiwa vitatekelezwa jinsi vilivyo, hatutakuwa na wasiwasi wowote kwamba rais kama ni wa kabila tofauti akiingia mamlakani mimi sitahudumiwa. Kwa sababu gani? Katika kifungu ama katika sehemu ya 4 ama sura ya 4 ya katiba, kifungu cha 27 sehemu ya 4, hakuna Mkenya yote anafaa kubaguliwa kwa misingi ya kabila lako,
Kikabila.
Dini, jinsia.
dini, masuala jinsia, masuala yote haya yanaeleweka vizuri. Kwa hivyo haufai kubaguliwa kwa sababu ya kabila lako, katiba inakulinda vilivyo. Tuingie katika sehemu ya 132 kifungu cha 132 cha katiba ambacho chazungumzia majukumu ya rais. Rais anafaa kufanya nini? Kwanza kabisa, yeye ni symbol of national unity, nembo ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo rais anayeingia pale sasa hivi tutazungumzia Rais Uhuru Kenyatta, anafaa kuwa rais wa mtu kutoka Kalenjin, Kikuyu, kule Nyanza, sehemu yote hapa nchini Kenya ikiwemo Mandera na sehemu nyingine. Kisha rais miongoni mwa majukumu yake pale ni kulinda hii katiba, na pia 132 ukiangalia sehemu ya C ni kwamba anafaa kuenhance unity of the nation. Yeye ni jukumu lake kama kiongozi wa taifa kuleta umoja wa taifa. Kisha angalia sehemu ya 204 ya katiba, Equalization Fund. Hii ni sehemu ambayo yani katiba yenyewe ikiwa inaweza kutekelezwa jinsi ilivyo, sehemu zile ambazo zimebakia nyuma, rais awe anazikumbuka ama hazikumbuki, kuna fund ama hazina special ambayo imewekwa kwenye katiba kwamba kuwe na mgao fulani wa mapato ya taifa, maeneo yale yaendelee. Yani sio lazima rais awe anatoka kabila lako ama ndipo uweze kunufaika kama mwananchi.
Upande mmoja kuna Uhuru Kenyatta, kuna Raila Odinga na kuna William Ruto. Kisiasa, who is the beneficiary for the whole thing?
Kuna masuala mengi ambayo yanaibuka.
Yeah.
Atia kwanza muuliza swali ambalo pengine ni muhimu sana. Kabla sija kujibu, kuna taarifa hapa ambayo jana naibu wa rais alikuwa ameelekea nafikiri maeneo ya Vihiga ambapo alikuwa anaanzisha miradi. Unajua siku hizi anasema hii ni masuala ya miradi tu, development nini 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 nini. So alikuwa amesafiri.
Si anasema, anafanya, tunaona.
Safi ni. Sasa mkutano alikuwa katika maeneo hayo, na usisahau siku 4 kabla ya hapo ndio mkutano wa Kisumu ulikuwa. Na alipokuwa kule jana, naibu wa rais alisema hakuna nafasi ya wale walioshindwa katika uchaguzi kwenye serikali. Ehe. Alisema wale ambao walishindwa katika uchaguzi walishindwa, hakuna nafasi yao katika serikali. Alizungumza jana akasema wale ambao alidai wanachochea, anasema maadui wakubwa wa demokrasia katika taifa hili ni wale ambao wanachochea ghasia baada ya kushindwa katika uchaguzi.
Gachuri anasema sisi kama Banana Party tutawafanyia. Itakuwaje baada ya siasa, baada ya uchaguzi, pengine kwa vyovyote vile uchaguzi umemalizika, kura inaonyesha kwamba Banana Party wameshinda, alafu Atea Party wanaingia ndani. Sasa tutakuwa tuna mwelekeo upi? Ni vyema kuweza kwa sababu si kwamba lazima sisi wote tuwe kwenye serikali vile Gachuri anasema. Hata ukiwa kwenye mpinzani hoja yako inashughulikiwa. Kwa mara nyingi hata tuliona wakati Raila alikuwa katika upinzani, hoja yake ilikuwa inajumuisha kwenye serikali, anaongea, serikali inaona yenyewe ya mzee ameongea kitu cha maana.
He has a point.
Serikali inaumiza wananchi, wanaketi wanasema hapa tarekebisha hapa vile. Manake tukisema vile ambavyo tunasema every election, manake hakuna mtu kubali kushindwa katika uchaguzi wa Afrika. Na mara nyingi vile ambavyo ningeazimia ni kwamba ni kitu gani kilifanya kuwepo malalamishi ama utatanishi baada ya kura. Tumetatua. So unaona ni miundo ama tunasema kwamba ni namna ambavyo shughuli nzima inasimamiwa. Sasa handshake imemaliza hayo. Manake handshake Imemaliza hayo kwamba 2022 tunaweza kusema kama
Haijamaliza.
Unajua Vincent, tatizo letu kubwa kama taifa ni kwamba hatutaki kuzungumzia swala ambalo linatutatiza.
taifa.
Yaani sisi tuna malaria lakini tunataka kutumia dawa ya homa. Unaona? Tumevunjika mguu na tunataka tunajaribu kutafuta matatizo ya meno. Matatizo yetu kama taifa ni utaratibu wa uchaguzi. Kama kura itapigwa vilivyo, watu wasajiliwe kama wapiga kura vilivyo, kura ihesabiwe na matokeo yawasilishwe vilivyo, na wanaowania nyadhifa za uongozi wawe wana demokrasia kamili, wakubali huyu ameshinda, huyu ameshindwa, na wasalimiane katika kinyang'anyiro kile, basi tutakuwa tumetatua matatizo yetu. Tatizo letu ni kuwa sisi tunaingia katika uwanja tukiwa na wazo moja, kushinda.
Kwa vyovyote vile,
Ukishindwa kwa vyovyote vile, ukishindwa hauwezi kubali umeshindwa. Lakini vile vile pia refari ambaye anapuliza kipenga pia yeye anaegemea upande wa timu moja. Hivyo basi hata ukishindwa unaona isinge ilikuwa ni huyu refari ningeshinda.
Nimeonewa tu.
Naye yule ambaye anashinda anajua nikiwa na refari upande wangu nitashinda kwa vyovyote. Yaani ile foul ambayo ni handball huku huku ni sawa, huku tackle ile ambayo ni mbaya huku ni kadi.
Sawa. Lakini
Sasa hapo ndo kuna tatizo, na handshake itakuwa nzuri kama ita address matatizo yetu kama taifa. Tatizo la kwanza likiwa mfumo wa uchaguzi, yani uchaguzi uwe salama. La pili ni mfumo wa ugavi wa mambo wa rasilimali za umma, isiyo kwamba mtu ambaye anahisi mimi nilipigia Ateya kura na kwa sababu Lincoln ndiye anaongoza sitapata haki. Tukishughulikia hayo mambo mawili, basi tutakuwa tumetatua matatizo yetu.
Na la kuongeza kidogo pale ni niseme kwamba miongoni mwa matatizo ambayo tumekuwa nayo kama taifa ni kwamba mpiga kura sauti yake katika debe huwa haitiliwi mkazo sana kama ya wale viongozi ambao wako pale juu.
ni kumali
Yaani mwananchi huwa haamui yeye mwenyewe kile mwelekeo ambao angependa kuwa nao kisiasa. Huwa tunacheza zile siasa za mtu wetu, mradi tu ni Gachuri ako pale na ni wa kabila langu, kile ambacho anakisimamia sikifuati sana, mradi tu ni wa kabila langu, unaona.
ni wetu.
So inakuwa kwamba Francis Gachuri kama mgombea wa kiti cha urais ana kura kama milioni 3, hata kama hajazungumza, unaona, hata kama hajasema sera zake, kwa sababu ni mtu wangu, unaona.
kwa sababu tu ya kabila tu basi.
Sasa hata kama hakuwa na malengo yote ya kuinua taifa la Kenya, mradi tu ni wa kabila letu, mimi nitamchagua tu.
Bora ni wetu. Sasa
Tukibadilisha hilo itakuwa sawa.
tukimalizia sehemu hiyo, ziara hiyo ya rais na handshake, nimeuliza katika siasa za 2022 tunapoenda kwenye safari hii, ziara yoyote hii, ziara ya rais Nyanza ina umuhimu wote?
Ina umuhimu mkubwa sana, na ina umuhimu kwa sababu imeconfirm kuwa Raila Odinga ndiye kigogo wa siasa za eneo hilo bila shaka yoyote. Na hata ukiangalia itifaki ile tutasema protocol ilivunjwa sana wakati wa ziara hii. Kwa kawaida rais anakaribishwa na makamu wake mahali popote anapoenda, lakini utaangalia ukiona Kisumu aliyemkaribisha pale ni Raila Odinga. Naibu rais alikuwa amekula backseat pale kidogo. Na hii ni confirmation tu, kwa sababu wajua siasa ni perception, ni kile watu ambacho wanaona.
Unaona?
Ingelikuwa kwamba sasa ati William Ruto ndiye anamkaribisha Uhuru Kenyatta Kisumu, wenyeji wa eneo hilo wangefeel kwamba ai, bado baba hayuko kwenye handshake kamili. Lakini sasa kwa sababu wataenda Western, atakaribishwa na nani? Kwa sababu watafika Rift Valley, atakaribishwa na nani?
Ah, kweli.
Wakienda Pwani, atakaribishwa na nani? Kwa hivyo context pia ni muhimu, na kuna wale watu katika eneo hilo la Nyanza ambao walikuwa wanahisi kwamba baba aliwasaliti, walikuwa wanasema aliwaacha mataani. Pia hii ilikuwa ni jaribio
Amerudi tena
la kuwarudisha nyumbani, kuwapa imani kwamba by the way hakufanya kosa lolote, na kama watu walidhani kwamba alitapeliwa ama alirushwa, sio hivyo labda.
imani
Na hizi ndio siasa, kwa sababu watu wetu wa Kenya wanapenda pia kushiriki siasa kwa kile ambacho wanakiona, perceptive politics.
na
Vini, kabla hujazungumza, pengine tuangalie hili swala la perceptive politics. Tumezungumzia kuhusu ziara hii ya Nyanza. Angalia on the other side, upande wa Central.
Ilikuwa wakati mwaka jana nafikiri Rais Dani Raila alipokuwa alielekea upande huo, alikuwa nafikiri akielekea Kiambu, msafara wake ulirushwa mawe nafikiri alipokuwa Thika.
Yeah.
Hiyo ni kabla ya handshake. Sasa mambo yamebadilika kidogo. Alikuwa nafikiri Mount Kenya University kama sijakosea, nafikiri kuna chuo kikuu.
Hata juzi Kangoya alienda kupatiana msaada kwa watoto
Alienda kupatiana msaada. Alienda kwa wakati wa mazishi ya marehemu Kamaru
Mazishi Kamaru.
Kamaru.
alikuwepo, mazishi ya marehemu Kenneth Matiba alikuwapo. Ni kana kwamba sasa amekaribishwa na ule uhasama wa kisiasa ambao ulikuwa umeonekana ni kama haupo. Yaani hata swala la ni nani atakayemrithi rais eneo la Central ni kana kwamba pia ni hali sio Raila, sio jina lake, sio ati limepotea kabisa katika
Lakini niwaulize wenzangu, it was very clear kwamba Uhuru Kenyatta akiondoka ni William Ruto.
naam.
Hali ilivyo.
Handshake imefanya hiyo story imesambaratika kiasi.
Ilisambaratika kwa sababu wakati ambapo Raila Odinga alikaribishwa pale sebule ya bedroom, na lazima naibu wa rais William Ruto angeteta kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba mimi ndio namrithi. Hata ukiangalia safari zake nyingi ambazo amekuwa akiziendeleza, zile zinaitwa tangatanga, amekuwa akielekeza siasa za kuzindua miradi ya maendeleo kwa niaba ya Jubilee. Jubilee imefanya 1 2 3, Jubilee imefanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua mimi kama namba 2 katika Jubilee ndiye nitakanufaika zaidi na uchaguzi wa 2022 kwa sababu sisi ndio tumefanya kazi. Hii ni kazi yangu mimi mwenyewe. Raila Odinga alikuwa anafaa kuwa nje ya serikali, lakini sasa ndani alivyoingia ndani ya serikali, hapo ndipo game imebadilika. Sasa ni nafasi sasa yake naibu wa rais mwenyewe aone ni vipi atajipanga na kuweka stamp katika uongozi wa chama cha Jubilee. Ndipo kama kuna miradi yote ya stima, shule, barabara, SGR nini, awe ndiye atakayenufaika zaidi kwenye debe 2022 na sio Raila Amolo Odinga.
Sitashangaa kinyang'anyiro kijacho kikiwa ni kati ya Raila Odinga na William Ruto. Sitashangaa. It is the most obvious contest ambayo inaanza ku shape up kwa sasa. Lakini pia isikushangaze iwapo kutakuwa na another wild card. Unajua ile wanasema wild card.
Unasikia rais alisema nini? Atawashangaza.
Atashtua watu. Isije ikashtua watu kwamba kuna, let's say, compromise candidate ambaye watasema wao sasa badala ya huyu na huyu, wacha tuweke Jamila awe compromise candidate.
Chama changamia.
Na chama chake Changamia awe compromise candidate. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba hata hii Jubilee ni coalition, kwa sababu ilikuwa ni TNA na URP, sio? Na waliafikiana kwa sababu ni watu ambao walikuwa na mahitaji na kila mmoja aliona mwenzake ndiye aliye na tatizo, aliye na suluhu. Ni kama mtu ambaye alikuwa na kitanda, mwingine ana mattress na blanketi. Wewe ukilala kwenye floor na mattress yako kidogo utafinywa mgongo, na huyu ambaye atalala kwenye kitanda chake bila mattress kidogo atatatizwa pia. Kwa hivyo watu wakashirikiana, na sasa imefika kwamba sasa labda William Ruto anaona ni kama kwamba sasa Raila Odinga anaingilia kwenye hii bedroom ambayo hakuwa amebuni, na lazima kila mtu anajaribu kuvuta blanketi. Asubuhi ikifika unapata blanketi kidogo imekuondokea upande mmoja, na ndio sababu unaona anajaribu ku firm up position yake kama naibu rais na ambaye atakuwa mrithi wa Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro kijacho.
One more, one more.
Sawa.
Huenda sasa kabla amesema hivyo, wanasema kwamba huenda mwaka 2022 ikawa ni Raila versus Ruto.
Tumalize.
Na je, hawa wawili wakiungana? Si rais alisema tutashangazwa na choice yake. Kuna kosa gani pale? Akisemekana sasa wewe Ruto ngoja kidogo, miaka mingine 5, wewe bado umri unakufaa. Tutakupatia.
Wajua siasa ni leo, ya kesho haijulikani.
Nahodha Vincent Atea, Lincoln Njogu, Jamila Mohammed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya. Kikao cha Jambo Kenya. Ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini. Kikao cha Jambo Kenya.